Jamani, kule mitandaoni moto umewaka kwa sababu Size 8 kuna ujumbe ambao ameutupia pale katika mtandao wake wa Instagram, ujumbe ambao wengi hawakutarajia lakini umewashtua sana. Size 8 ameshare picha ambayo alikuwa yeye Dj Mo, na kwa upande wa kushoto kuna jamaa ambaye yuko pale, kwa upande wa kulia kuna mama ambaye amesimama pale kando. Na baada yake kushare hiyo picha, alichokiandika ni hiki: I'm overwhelmed by the doing of God, Jesus Christ in me. When I got born again, many wrote off and said I won't even last a week in salvation. 8 years after now, see God, His grace saved me from the secular world of music through Jesus Christ and His power through His spirit changed me to who I am today. My husband DJ Mo Kenya, thank you for standing beside me today. It was really important to me and to Pastor Kelvin and Pastor Jackie. Asanteni sana for mentorship and seeing God's plan in me. My parents, the Munyalis, asante, congratulations to Pastor Timothy Kitui and the rest of the servants of God. God, thank you for loving me, this ordinary gift from you. Okay. Baada yake kuandika huo ujumbe, wengi wamekuja kuzungumza kwa sababu katika hiyo certificate ambayo ameishikilia imeandikwa kwamba yeye amejitambulisha officially kama mchungaji zaidi ya kuwa mwimbaji. Na wengi wamechukua hizo story na kuzisambaza kule mitandaoni, lakini wengi pia wametoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na Size 8 kuwa mchungaji wakati ambapo ni msanii. Alianza kama msanii wa secular, lakini baadaye akawa ameokoka na kujiita Size 8 Reborn, na baadaye sasa umeona kile ambacho kimetokea. Nadhani haya yote yalikuwa yanafanyika katika kanisa la JCC, na mambo hayo yote nasubiri kuona ni kipi ambacho wengi watakizungumza baada ya Size 8 kufanya hayo. Kule mitandaoni sasa hivi mambo ni makubwa sana kwa sababu hakuna yule ambaye alitarajia hicho kitakuja kufanyika. Nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo mashabiki wanazitupia. Ian anasema congratulations. Buluma anasema congratulations Pastor Linet, I admire your relationship with God. Mwikali anasema congratulations. Okay. Morrison anasema congratulations. Tasha anasema congratulations. Fei anasema congratulations Pastor. Na hao ni baadhi ya watu ambao wanazungumza kuhusiana na Size 8 kujitambulisha officially kama pastor. Kuna Madhenge hapa wa Kiama ambaye anasema congratulations and thanking your input together with many other celebs in making religion irrelevant. Okay, huyo ni Mathenge. Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa mashabiki zake, na DJ Mo pia umeona amemsupport kabisa, amesimama naye. Una kipi cha kusema kutokana na hayo? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.